Wa Queen, tafadhali msimwambie rafiki wa Queen popote alikolazwa Queen, na hata familia msitoetoe nini hizo information kuhusu Queen, maana kuna watu wanaofuatilia kwenye hiyo hospitali, na kama inawezekana, ningeomba ndugu wa Queen muweze kumhamisha Queen kwenye hiyo hospitali aliyoko. Ndugu wa Queen, Queen huyu hapa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaambie kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa kwanza imefungwa kuanzia sasa hivi tunatumia hiyo akaunti guys. Kama hujasubscribe, subscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, Rachel Dangwa anadai kwamba Queen hospitali aliyolazwa anatafutwa, anatafutwa, anataka kwenda kuuliwa. Sasa cha msingi hapa, kabla mambo hayajaharibika, anasema Queen mumtoe ile hospitali, wandugu wamtoe hospitali ile hospitali sasa hivi Queen aliyokuwepo, yaani wafanye juu na chini, Queen wamtoe kwenye ile hospitali kabla mambo hayajakuwa mabaya.
Wa Queen, tafadhali msimwambie rafiki wa Queen popote alikolazwa Queen, na hata familia msitoetoe nini hizo information kuhusu Queen, maana kuna watu wanaofuatilia kwenye hiyo hospitali, na kama inawezekana, ningeomba ndugu wa Queen muweze kumhamisha Queen kwenye hiyo hospitali aliyoko. Ndugu wa Queen, Queen huyu hapa.
Nikumbushe kwamba.
Ndugu wa Queen, Queen huyu hapa. Ndugu zake na Queen, kama inawezekana, tafadhalini sana mtoweni Queen kwenye hiyo hospitali, mwamisheni hospitali, na sio ndugu wote muambie Queen yuko wapi. Tafadhalini sana msiwaambie watu Queen amelazwa hospitali gani. Queen huyu hapa. Hii ni akaunti yake, nitaitagi. Na waombeni sana rafiki yake yoyote msimwambie amelazwa wapi, na ndugu wasijue wengi Queen amelazwa hospitali ipi.
Sababu sasa hivi anasema Queen anatafutwa kwa pande zote, na hata kama mnataka kumtoa au mnataka mfanye chochote, msiwaambie marafiki wengine. Na ni kweli, kwa sababu sasa hivi unajua tu mambo yanayotokeaga katika dunia. Mtu wa karibu anayekuchomea ni yule rafiki yako ambaye unamtegemea, unasema bana, ngoja nimpe siri zangu zote, ngoja nimwambie mambo yangu yote, yeye ndo anakuchomea. Tumeona watu wangapi bana, mnamwambia manufaa yako ya rafiki yako, unaambia bana, da mwanangu bana, mimi nimeenda kupiga mchongo wa milioni kadhaa. Asubuhi yeye ndo anaenda kukuchomea, anasema bana, fulani bana akaenda kutengeneza hela kadhaa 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 kadhaa, yuko hivi bana, hivi hivi hivi, tayari mambo yako yashakuwa yako wazi. Au hata kama hajafanya hivyo, na yeye anachukua anaenda kumwambia mtu wake wa karibu, kwa sababu yule unajua wewe ni mtu wako wa karibu, na yeye ana mtu wake mwingine wa karibu. So dunia sasa hivi imekuwa hivyo. So huwezi ukadepend mtu yoyote tu ukasema bana, huyu ni mtu sahihi kwangu, yani anaweza kanituzia vitu vangu vyote nitakavyomwambia. La hasha, zilikuwepo zamani, lakini sio muda huu sasa hivi tuliokuwepo. So Rachel Dangwa anadai kwamba Queen hiyo hospitali atolewe, akibaki hapo kwenye hiyo hospitali chochote kinaweza kikamtokea, kwa sababu sasa hivi anatafutwa, polisi wanatafuta Queen kwa pande zote za ndani ya Tanganyika, na inawezekana muda wowote wampate. Wakishagundua yupo hospitali fulani, watamfuata kwenye hiyo hospitali. So kabla mambo hayajafikia huko, mumtoe sasa hivi kwenye hiyo hospitali na mumpeleke hospitali. Hata marafiki mnawaficha, anaambia hiyo familia yao. Na ni maneno mazuri sana, maneno kama hayo ndio yanayotakikana kila wakati, kila mtu awe anamlinda mwenzake. Kuna mambo mengi sasa hivi yanaendelea katika dunia hii. Ukiona mtu amekufuata amekwambia bana, nataka namba fulani, usio tu unatoa namba yake. Kwa mfano kama mimi sasa hivi naongea na wewe, kama una namba yangu ya simu, alafu mtu akwambie bana, nataka namba ya fulani, then ukitoa namba yangu and umenikosea mimi kwa kwanza, alafu cha pili tena yule mtu uliompa namba yangu anawezekana akanikabili mimi kwa ubaya, labda akanifanyia chochote anachotaka. So sasa hivi hakuna uaminifu kwa dunia sasa hivi, sio tu kama Tanganyika au kama Tanzania, hapana. Yaani dunia nzima sasa hivi hakuna yule mtu unaweza ukamwekea 100% ukasema bana, huyu mtu bana namwamini kabisa, hawezi kufanya ujinga kwangu mimi. No. Yule mtu unayemwamini ambaye unampa siri zako, unampa michongo yako, unampa mishemishe zako zote, yeye ndio anaenda kukugeuzia kibao, yani anaenda kukaribia kila kitu bila wewe mwenyewe kutegemea. Then na dunia sasa hivi mambo yakishakuwa hivyo, you have to know that, yani ushamaliza. Hakuna excuse yoyote unaweza ukafanya, yani ukadai kwamba hapo mimi nimewezesha, sijui mambo yamekuwa hivi. Hapana, huwezi ukafanya chochote kwa Sababu tayari mtu akishapata tu njia za kukupata kashakumaliza. Na sasa hivi dunia sasa hivi mambo watu wanatumia hivyo, wanatafuta tu mtu wako wa karibu, wanamkamata yule, yeye ndo anaambua bwana, ndo fimbo ya kwako, anaambua bwana, nitafutie fulani, niletee fulani, nifanyie hivi fulani. Na yeye kwa vile labda uoga au nguvu atakazowekewa zitakazotumika sana, anaamua tu bwana, acha jisemee ukweli. So kipindi kile acha nijisemee ukweli, ndipo hapo sasa anakuja kuharibu, unakuja kushtukia wewe huna habari, mtu katekwa, kauliwa, kafungwa, kafanywa hivi, zinatokana tu na watu wa karibu. Wangapi sasa hivi baada ya tarehe 29 Oktoba vijana wengi ambao moja mbili tatu siwezi kusema, lakini vijana wengi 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 walikuja kukamatwa kwa sababu ya marafiki zao. Sasa hivi polisi wanatumia njia ya rafiki, anashikwa rafiki yako, anaambia bwana, mtaje fulani fulani, yuko wapi? Ah, bwana mimi simjue. Akishakanywa vizuri, unasikia mtu anamtaja, anaishi sehemu fulani, mtaa fulani, mtaa fulani, njia fulani, au wanatia timu, wanakuja kukukamata. Unakuja kushtukia nani bwana katoa location yangu, imekuwaje wakati mimi nimefunga location, nimefunga kila kitu, lakini imekuwaje watu wamenifuata mpaka huko? Kwa sababu gani amekufuata? Wameshapata zile connection zote kwa ndugu zako, kwa rafiki zako, kwa washikaji zako, wale ambao unaona hawa ndo washikaji zangu, hao ndo wana watanificha sijui nini, ndo wao na kuchomea tena. So always we have to be very very careful na yule mtu wetu wa karibu tunayemsogeza, ambaye tunajua bwana, huyu ni mtu wangu, huyu atanitoa, huyu atanifanya hivi. Always tunatakiwa tuwe makini. Sometime unaweza ukategemea huyu mtu bwana, sina faida naye, lakini una faida naye, kwa sababu ile siri ukishamwambia tu, ujue yule mtu yeye ndo maamuzi yake, aitoe au aifiche. Lakini kama siri zako zikibaki wewe mwenyewe, wewe ndo maamuzi yako, unaweza ukafanya chochote unachotaka, kwa sababu unajua tu ni mimi nafsi yangu, siri zangu niko nazo mimi mwenyewe, hakuna mtu yote akona siri zangu, so there was no way mtu anaweza akapata tu njia zangu za kunikabili mimi au za kunipata mimi. So hayo mambo ndo yanakuaga mara nyingi watu wanakoseaga. So leo ndo hiyo Rachel Dangwa alikuwa anaongelea, maana Queen huyo hospitali aliyokuwepo mtoeni na msiwaambie hata marafiki, kwa sababu marafiki wengine mnaweza mkaambia, alafu wale marafiki wamchomee, na hiyo inatokeaga sana. Na mara nyingi ukisikia fulani bwana akafanywa hivi, mtu wake wa karibu aliyomchomea ni rafiki yake. Ukija kufuatilia story unasikia bwana, fulani fulani bwana rafiki yake bwana ndo kamuuza, fulani fulani bwana rafiki yake kamfanyia hivi, alafu unakuja kushtukia, imekuwaje bwana, si mshikaji wake, si mtu wake wa karibu, si mwanae yule, imekuwaje? Lakini watu sasa hivi waangalie, sasa hivi watu wanaangalia mchongo, eh bwana, kachambua hela, unapoa hela bwana, tupelekee kwa fulani, tunakupa hela fulani. Mtu anaona kwani nanihusu nini? Kwani mimi nataka hizo hela, acha nichukue hizo hela. Kashakuuza. Wewe unakuja kushtukia, yani muda sio muda, unakuja kuona tu ushavamiwa. Eh bwana, nani kafanya hivi? Mshikaji wako unakuja kuona kasimama nyuma yao, anaambia bwana, mimi najificha, lakini nendeni hivi, fanyeni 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 hivi, mtapata sehemu fulani. Eh bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu guys. Ile account kubwa imefungwa, kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii account. So kama huja subscribe guys, usisahau kusubscribe. See you next video guys.